الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, ninakuhusieni kama ninavyostahiki mimi mwanzo kwa nafsi yangu katika jambo zima la kumweka mbele Allah tabaraka wa taala katika mambo yetu yote, chini ya maelekezo na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala yawman Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu wardah, astaghrib liman ya'rif walau najah. Sayyiduna Ali akisema katika wakati wa uhai wake wa maisha yake, siku moja kwamba nashangaa kuona mtu anateketea, anaangamia, hali ya kuwa anaye muokozi, cha kumfanya asiangamie anacho, lakini anaangamia. Ndugu zangu watukufu waumini, ndani ya kitabu kitukufu Qur'an, thuluthi ya Qur'ani utaona ndani yake kumetajwa visa, simulizi. Visa hivi havikutajwa kwa sababu ya kunifurahisha mimi au wewe, au vipo kwa sababu tu ya kutengeneza mazingira ya kuuza kitabu. La, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah anasema hakika imekuwa visa vyao hao ambavyo Allah amevizungumza ndani ya Qur'ani ni mazingatio tosha, ni pahala pa mtu kuvuka kama ana jambo, ana tatizo, au pahala pa mtu kutoingia kwenye tatizo kama hajaingia kwenye tatizo. Qur'ani ni dawa kubwa sana. Leo sisi viumbe wanadamu Yawezekana tukafikwa na mitihani mbalimbali katika ulimwengu, lakini kwa masikitiko makubwa kwa mtihani ule mtu akayumba akabakia Muislamu wa vazi, lakini si Muislamu wa itikadi na imani. Ameshavuka, ameshaacha, ima kwa kukubali kuingia katika shirki kwa sababu ya janga alilokuwa nalo, au kwa kukubali kumwasi Allah tabaraka wa taala, kujiunga na watu wabaya kwa sababu ya janga alilokuwa nalo la mazingira magumu ya maisha. Kwa hiyo unamkuta huyo anamwasi Allah tabaraka wa taala kwa namna moja ama nyingine. Ama katika maisha yake ya dunia hali imekuwa tete, kwa hiyo unamuona na yeye anaingia katika chama cha wale washirikina, au anaingia katika genge la wahuni la kupora na kunyang'anya mali za watu, au genge la wahuni la kutumia yale ambayo Allah ameharamisha. Hana hofu yote, ima kama sikufanya atasaidia jambo lile lifanyike. Nini kimemsukuma huko? Ni mtihani mkubwa pengine uliomkuta katika maisha, kajikuta muda mwingi hana kazi, hajui afanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kaamua, kaambia kuna mganga fulani, nenda atakusaidia, kaenda. Au bwana kuna kazi lakini mazingira yake magumu, lakini sababu ikabidi aingie. Yani kwa njia moja ama nyingine unamkuta Muislamu huyu hapa duniani amezaliwa Muislamu maskini ya Mungu, neema tukufu hiyo anayo, lakini anaondoka duniani akiwa nje ya Uislamu. Waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu watukufu waumini, Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, Allah alimtahini mtihani mkubwa sana. Na jamani, tunapohadithiwa mitihani kama hiyo kwa manabii, sio kwamba mtume yule alipewa wahi kwamba itakuja kuwa hivi. Utakuwa si mtihani huo. Hajui kilichokuwa mbele yake, lakini anaona tu janga limemkuta. Lakini kipi cha kufanya? Hilo swala la msingi ambalo mimi na wewe tunalisoma kupitia hawa. Sikuyumba kuacha dini yako, sikuyumba kuacha jukumu lako, sikuyumba kuacha nafasi yako muhimu ulikuwa nayo ukaacha kwa sababu pia mtu ulikuwa nao. Sio kufanya hivyo. Njia ya kufanya ni ipi? Allah anasema watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf wabiyaddat aynahu min alhuzni wa huwa kadhim. Mzee Yakubu baada ya kupelekewa taarifa pamoja na mwanaye kupotea Nabii Yusuf, lakini pia na mwanaye mwingine Binyamin naye hayupo tena. Mzee Yakubu akakaa mbali na wale vijana na akasema, huzuni iliyoje, masikitiko yaliyoje kwa Yusuf. Mzee hayo yalimfanya mpaka yale macho yakapiga weupe. Tunashuhudia mtu anapokufa macho yake yanapiga weupe, basi ile huzuni aliyokuwa nayo katika moyo wake, taarifa ya huzuni kwamba huzuni yake ni kubwa, macho yakapiga weupe, hali ya kuwa amejawa na tafrani kubwa sana. Je, mzee Yakobo pamoja na mtihani wake wote huo ilimpelekea yeye kutoka katika mstari, kuacha jukumu lake, kumshirikisha Mungu? La. Mafunzo ambayo tunayo kupitia mitume hawa na mfano wake ni kwamba wao walikithiri zaidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo katika hotuba yetu watukufu waumini, tutakuwa na mambo makuu matatu. Yako mengi iwapo kama utakaa na kuchunguza Qur'ani na Sunna za Uislamu, lakini leo tutazungumzia mambo makuu matatu kwa faida kubwa yangu na wewe Muislamu, ili kubakia katika mstari, usiondoke ufe hali ya kuwa Allah amekuridhia. Makuu matatu yenye kuokoa, yenye kutoa katika hali mbaya uliyokuwa nayo, dhiki, mashaka yaliyokukabili. Katika haya mambo, jambo la kwanza al-istighfar. Jambo la kwanza al-istighfar. Wema waliotangulia ikiwemo akina Hasan al-Basri na wengineo, miongoni mwa mambo ambayo watu wakija wakishtaki na shida fulani na janga fulani, ambia kithirisha istighfari kwa Mola wako. Ipo hadithi anazungumza Abdullah ibn Abbas ndani ya Sunan Abu Daud, anasema an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min haythu la yahtasib. Yeyote atakayejilazimisha kudumu na istighfari, maisha yake kwa muda mwingi akawa ni mwingi wa istighfari, Allah tabaraka wa taala pale ambapo anapotokezewa kuwa na dhiki yoyote, mtihani yoyote uliompa dhiki kubwa, Allah anamjalia pahala pa kutokea katika dhiki yake aliyokuwa nayo. Wa min kulli hammin faraja, na anapozongwa katika maisha yake tafran na gham, basi humpa faraja katika hilo na humruzuku katika hali ya yeye asiyoitarajia kabisa. Hadithi hii ndani ya isnadi yake kuna mtu kasababisha hadithi hii kuwa dhaifu kwa sababu ya kutokuwa na umakini katika baadhi ya mambo, lakini baadhi ya maulama akiwemo Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen na Ibn Baz anasema hadha alhadith na wengineo, hadha alhadith min haythu al-isnad dha'if wa min haythu al-ma'na sahih. Hadithi hii kwa isnadi ni dhaifu, lakini katika maana hadithi hii ni sahihi kimaana. Miongoni mwa dalili kwamba hadithi hii kimaana ni sahihi bali dhaifu, inapotokezea hadithi ya Mtume Muhammad sallama ikaja na maudhui ambayo yamezungumzwa na hadithi nyingine au aya ambayo ni sahihi, ikiwa aya Qur'an hadithi sahihi, lakini ile ilipozungumzia kwa isnadi ile dhaifu, naambia matamshi isnadi hadithi ni dhaifu, lakini maana ya hadithi ni sahihi. Sasa miongoni mwa usahihi ni kuziangalia dondoo nyingine, tukianza na Qur'ani tukufu. Allah yuwasema ndani ya suratu Nuh, anasema Nabii Nuh anasema kuambia watu wake katika aya nambari 10 mpaka 12, faqultu istaghfiru rabbakum, nilisema kuambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, yeye amekuwa ni mwingi wa kupokea msamaha wenu. Yursil samaa alaykum midrara, na atakuleteni mvua. Samaa maana almatar, kwa wingi sana. Wayumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannat wa nahara, Allah atakuleteni, atakujalieni nyinyi mali na watoto, na atakusheni mito kwa wingi sana katika ardhi hii. Yote hii ni kuonesha miongoni mwa faida ya istighfari ni Allah kuyafanya maisha kuwa mepesi zaidi na yenye burudani na raha kubwa, ikiwemo neema ya mvua, lakini sio hiyo tu, kukunjuliwa riziki, mali na watoto, lakini Allah kujalia maisha kuwa ni mazuri sana katika hali kubwa nazo. Kwa hivyo Waislamu, hali ambazo sisi tunazo, kama kila mmoja atajilazimisha kukithirisha istighfari kwa wingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min marra. Kuna hekima gani? Mimi, Mtume anasema mimi naleta istighfari na narejea kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 100, zaidi ya mara 100. Mtume anasema nafanya haya kwa siku. Ikiwa Mtume anafanya haya, kuna hekima gani katika istighfari? Hekima ndio hizi aya na hadithi zinazozungumza hivi sasa. Mafanikio sisi kukithirisha istighfari sana, kwamba ni dhaifu, turejee kwa Allah. Istighfari, kurejea kwa Mungu, kujisahihisha kila wakati na kukithirisha maneno haya ya kusema kwa Allah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Pia waqala nabiyu Hud alayhi salatu wassalam liqaumihi, qala ta'ala ala lisani Hud alayhi salatu wassalam, sura ya 11 aya nambari 52, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, enyi watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha rejeni kwake, yursil samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi sana.
Hapa ikaongezeka sifati nyingine ambayo kule hatukuipata, wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, na atakuongezeni hizo nguvu mlizokuwa nazo, mtapata nguvu nyingine zaidi ya hizo. Kwa moja katika njia ya sisi kushinda kupata nguvu kuwazidi makafiri, tukapata hadhi na nguvu katika ulimwengu, basi miongoni mwa njia ni kukithirisha istighfar. Nguvu ya kila kitu, quwwatul imania, nguvu ya imani, lakini quwwatul jasadia, nguvu ya mwili kwa ujumla wake. Yote haya Allah wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, hakadha binakra, imekuja kwa nakra, quwwatan ila quwwatikum. Iwapo tutajitahidi sana kukithirisha istighfari, haya tutayapata. Jambo hilo moja katika mambo ambayo matatu tunakusudia kuzungumza leo, likamate Muislamu na lifanyie kazi wewe kama wewe, afu angalie mazingira ya maisha yako ulivyo na utakavyokuwa siku hadi siku, iwapo utafanya kweli kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na ukawa mukhlis, si kwa kujoki au mwenye mvurugo wa nafanya istighfari, lakini kweli hata ukafanya, uone namna Allah atakavyofanya. Tatizo hatuamini maneno tunaambiwa kwa ukweli wa ukweli, kwa maana maneno ya Allah, maneno ya Mtume hatuamini. Lakini akitokezea mwanadamu tukatoka hapo nje akakwambia bwana wewe una shida gani? Shida fulani, basi fanya hivi na hivi na hivi, mambo yatakaa sawa. Yule ataaminiwa kweli kweli. Hata akiambiwa atoe 10,000 au zaidi ya pesa hiyo atatoa, kwa kuwa ameelekezwa mti fulani, utampa faraja fulani, atafanya hayo. Lakini maneno haya ya Allah kila tukiambiwa sisi Waislamu, hasa zama za leo, tumekuwa gumu sana, qasat qulubuna. Al-amru thani, jambo la pili, da'watu Dhinnun, maombi aliyofanya Dhinnun, Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ibn Matta. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alhadith ndani ya Sunan Tirmidhi, Musnad Imam Ahmad, lakini pia Albani ameifanya kuwa sahihi hadithi, ikaisahihisha. Ukirejea kitabu cha Targhib wa Tarhib juzu ya pili kurasa 282 52 utaikuta hadithi hii kwamba hadithi ni sahihi. Qala an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama da'watu Dhinnuni, maombi aliyoomba Nabii Yunus ameitwa Dhinnun, idh daa wa huwa fi batni al-hut, pale alipoomba Allah akiwa ndani ya tumbo la sewa, samaki huyo. La ilaha illa anta subhana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe Allah. Subhana, Allah umetakasika, Allah huna kasoro hata kidogo. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Maneno haya yanasema Mtume, fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun, maombi hayo hayaombi mtu rajulun yeyote, si Mwarabu, si Mwajemi, si Mchina, si Mwingereza, yeyote, lakini sharti muslimun. Haombi maombi hayo mtu Muislamu fi shay'in, kwa jambo lolote, katu, hata mara moja, illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Allah atamuitikia kwa hilo. Inawezekana ukasema mbona mimi nishaomba sana dua hii, mbona sijaona fanaka yote katika hili? Yawezekana umeomba, majibu yako yamekuwa hayaonekani kwa namna yote ile, kwa kukosea masharti ya dua. Katika maombi ya dua hii, kwanza itazame dua yenyewe, halafu angalie ilikujaje dua hiyo na nani aliyeomba. Je, wewe una mazingira hayo? Ukirejea katika Sura Al-Anbiya ambapo ndipo dua hii ipo, aya nambari 87 mpaka 88, Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiba. Na huyu Dhannun Nabii Yunus alipokwenda alikuwa amekasirika. Vipi amekasirika? Kalingania watu wake sana katika jambo la kheri, wamekuwa gumu, hawataki kuamini kwa muda. Alipoona adhabu hiyo inakuja sasa, akasema watu wasikii, basi adhabu ndio inayotosha. Yeye Akaondoka katika eneo lile. Kosa lake kubwa, kama ni mtume wa Allah, alikuwa asiondoke ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyemtuma pale, kwa hiyo akaondoka bila ruhusa ya kupewa na Allah. Kama mtume aliyepewa na Allah atoka Maka njoo Madina kwa ruhusa, basi yeye hakupewa ruhusa akaondoka. Hili ndio kosa kubwa kwake kidawa Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Allah anasema fadhanna an lan naqdira alayhi, Nabii Yunus akadhani kwamba hatoweza kumdhikisha huko aliko. An lan naqdira ay nudayiqa, sio kadar kwamba tumdhikisha. Fanada fi dhulumat, Nabii Yunus akaita akamwita Mola wake fi dhulumat, kwenye vita. Dhulumat ni vita, ilikuwa ni usiku, sio mchana kama hivi sasa. Halafu kiza cha kwanza ni usiku, kiza cha pili ndani ya bahari, kiza cha tatu akiwa ndani ya samaki. Fi dhulumat, akamwita Allah katika mazingira hayo mazito, akasemaje? La an la ilaha illa anta, ya kwamba hakuna mola wa kukimbilia, wa kumtegemea, wa kuomba. Ikhwan, la maljaa wala manjaa, hakuna pahala pa kukimbilia wala kufanikiwa illa ila Allah, isipokuwa ni kwenda kwa Allah tu, hakuna njia nyingine. Sisi hili hatuna, tumekosa hii. Nabii Yunus hakuomba ya Rabbi nitoe kwenye tumbo la uchewa. Kafanya nini? Aqarra bi rububiyyati llahi subhanahu wa ta'ala, amekiri kwa dhati kwamba hivi ndivyo alivyo. Hii la ilaha illa Allah haitoki kwenye kinywa, ipo ndani ya moyo. Hivyo ndivyo alivyo, kwamba hakuna mafanikio, hakuna njia ya kuokoka, hakuna pahala pa kukimbilia, si kwa mganga aliyekuwa Makunduchi Ubwe Juu, au mtaalamu aliyekuwa kaskazini, au kwa mtu msomi kupita kiasi, au kwa utajiri alikuwa nao mtu. La, hayo yote mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amekiri kwamba hakuna pahala ila ni wewe kwa kweli Allah, si mwingine, ni wewe. Kana unaji wa huwa yaraha, kana kama anaongelea namuona, illa anta subhanak. Namna gani alikuwa karibu na Mola wake, karibu na Mola wake. Jamani, jiangalie wewe Muislamu unapofanya maneno kama hayo unakuwaje? Umetakasika ya Rabbi, wewe huna kasoro, ukosei, mimi mja wako nimekosea. Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Na wewe lolote takalokukuta katika maisha haya ya ulimwengu, elewa wewe una pati katika hilo. Kwa hivyo thibitisha hili kwa Mola wako. Hakusema nitoe, lakini ameonesha rububia ya kweli kwa Mola wake mtukufu, unyenyekevu wa hali ya juu. Akiwa katika mazingira magumu, hapa hakuna njia ya ufaulu ila kwa kweli Allah, hakuna mwingine. Narejea kwako, mimi ni mja wako mkosefu, hakuna jingine. Nataka nusura yako. Hata kama Nabii Yunus angekufa mle na kufa shahidi, yuenda vizuri kwa Mola wake mtukufu. Lakini baada ya kusema hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fanajainahu fastajabna lahu. Kwanza fastajabna lahu, tukamwitikia Nabii Yunus. Fa yaonesha baada ya hayo aliyosema kwa Mola, haikuchukua muda, ni muda ule ule tukamwitikia Nabii Yunus, wanajainahu min alghammi, tukamuokoa kutokana na ghamu. Hakusema tukamuokoa kwenye tumbo la chewa tukamtoa. Ingelikuwa hivyo sasa ingetoka bado ingekuwa na tafurana simanzi, lakini katoka kwenye tumbo la chewa kakaa nje chikavu, amekuwa na furaha kubwa, hana tafurani aina yote. Ndio maana wanajainahu min alghammi, tukamuokoa kwenye ghamu, tafurani alikuwa nayo. Allah anasema hiyo si khas bil anbiya wal mursalin, kwa yeyote katika viumbe wake Allah atalifanya hilo jambo. Akasema wakadhalika, hivyo hivyo kama tulivyomfanyia Nabii Yunus katika hali aliyokuwa nayo, nunjil mu'minina, hivyo hivyo Tutaendelea kuwaokoa waumini. Sifa unayo imani, hauna shiriki kwa unayofanya. Ndio maana ile hakuomba hiyo dua rajulun muslimun, mtu si kafiri, si mshirikina, si mnafiki, mnyenyekevu kwa Mola wake, Allah atamuitikia. Tunakosa masharti katika mambo matukufu kama haya, tunashindwa kufikia malengo. Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahu wa sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhu ma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba'd. Al-amru thalith, jambo la tatu, al-ikthar min as-salati was-salam ala al-habib al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukithirisha sana kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Islam katika majali hii iko hadithi nyingi sana, lakini ana leo aktafi biwahid hadithi wahid hasba zaman. Mimi nitatoa hadithi moja kwa mujibu wa wakati, itatosha kutupa kutuonesha kwamba kweli kukithirisha kumsalia mtu salama ni faraja kubwa, ni miongoni mwa njia zinazofanya mtu atoke katika hali aliyokuwa nayo. Itoshe kauli ya Allah, amri ya Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri ya Allah, sisi tumeamrishwa na Allah, ile kutekeleza amri ya Allah ni tawassul. Ile ukafanya sasa jambo lenyewe tawassul nyingine ya Uislamu. Tumenafanua hadithi ya Ka'b Malik, anasema qult, hadithi iko ndani ya Sahih Tirmidhi, Sunan Tirmidhi. Qult, nilisema ya Rasulullah, ibn Allah, inni ukthiru salata alayka, mimi ukithirisha sana kusalia wewe, kutakia rehema kwa Allah wewe. Fakam ajal laka min salati, hivyo ni mara ngapi napofanya maombi yangu nifanye kwa ajili yako wewe, kwa kutakia rehema kwa Allah wewe. Faqala, akasema shi, unapotaka. Qala qultu rubu, nikasema je, nikifanya robo katika maombi yangu mimi? Qala ma shi fa in zidta fa huwa khairu lak, unapotaka ukizidisha ni bora kwako wewe. Qultu anis, basi nitafanya katika maombi yangu mimi nusu ya maombi yangu mimi nakuombea wewe. Qala ma shi, ukitaka fa in zidta fa huwa khairu laka, ukitaka unapotaka na ukiongeza zaidi hapo ni bora kwako wewe. Qultu fa thuluthaini, ndafanya thuluthi mbili ya maombi yangu mimi naomba mimi. Qala ma shita, unapotaka fa in zidta fa huwa khairu laka, ukiongeza zaidi hapo ni bora kwako wewe. Qultu, anasema Ka'b Malik, nikasema aj'alu laka salati kulliha, maombi yangu yote na yafanya basi nakuombea wewe, nakutakia rehema kwa Allah wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal idhan tukfa hammuk, kwa hivyo hammuk, ghamu, tafrani zako zitakidhiwa haja, zitaondoshwa kwa hilo. Wa yughfar laka dhanbuk, na utasamehewa dhambi zako. Watukufu waumini, kama leo siku ya Ijumaa, miongoni mwa sunna za Ijumaa al-ikthar min salati wa salamu ala habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Kukithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, mpaka hivi sasa unasali Ijumaa Muislamu, ushamsalia mara ngapi? Maskini Mungu, pengine hata 10 hujafika, hata 5 hivi, hata moja pengine hujaifanya mpaka sasa hivi. Wasubiri ndani ya swala ndio utaisema hivi, lakini unatakiwa uifanye nje ya sala zaidi ya mara kadhaa. Miongoni mwa faida zake ni wewe kuondoshea dhiki na tafurani uliyokuwa nayo. Waislamu tuna mashaka mengi, tuna dhiki nyingi katika dunia yetu na ulimwengu tuliokuwa nao huu. Kuna mashaka ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja na shida zake. Yule talibul ilmi anayetaka elimu, Mungu ampe elimu, anakuwa na vijingi vingi, mashaka mengi sana. Haya akiyakithisha kuyafanya, sahali kwake inapatikana. Kuna yule ambaye maisha yake peke yake kwa kweli mzigo mzito, fitna nyingi zimetuenea, dini ya Kiislamu imezugwa, hatuna nguvu Waislamu. Yote haya sisi tunahitaji na tuna njia za mafanikio. Kwa nini tunaangamia? Tunazo. Ali anasema ajib liman yahlik wala najah, nashangaa sana kuona kwamba mtu anaangamia na njia ya mafanikio anayo. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamid Majid. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla al-maut wa nas'aluka ash-shahada 'inda al-maut. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربي نجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.